Yes.
Mimi ningependa kujua kitu kimoja, umempa kolabo Jmo na unasema unakuja ili kwenda sawa pia na vijana wa kileo.
Yeah. Yeah.
Why pengine tusingefanya kolabo na rapper wa kisasa labda Lunya, Conboi, tukaamua kuanza na Jmo?
Yeah. Maswali hayo yamekuwa mengi bwana, ichanganya chemistry hivi na hivi na hivi, lakini mi kwa maono yangu naona mimi natosha sana kwa hela yangu mimi. Jmo ndo upcoming artist wangu kwa sababu amenikuta kwenye industry. Kwa hiyo siwezi nikasema leo nakubali vitu wanavyofanya au uliowataja uliowa mention, lakini unajua kila ngoma unakaa una discuss na watu, unakaa na management, ngoma hii akae nani. Sio kila ngoma tu utamweka Young Lunya, utamweka Country Boy, kwa sababu kuna nyimbo zingine unaona kabisa huyu mitindo yake iko hivi, hawezi kufiti hapa. Lakini matarajio watu walishanifuata na kutaka nifanye na wengi Bongo Flava ambao wanafanya sasa hivi. Kwa hiyo kwenye mwendelezo huko mbele tutaangalia nani anafiti kwenye ngoma ipi, wote tutawaalika hao, kwa sababu mimi sina ubaguzi, wadogo zangu wote niko nao sawa. Kwa hiyo na imani hapo mbele tutakapokaa na management kwenye ngoma zingine tutafanya na hao ambao wanafanya vizuri kwenye industry. Yeah.
Umesema huyu ni kijana wako, anaitwa Nasri.
Yes. Nasi.
Okay, yani yeye yupo hapa kama msanii na yeye anaimba.
Hapana. Yeye sio msanii.
Okay.
Lakini nimefuatana tu na familia yangu.
Okay. Sawa, juzi kati tuliona kuna clip ilisambaa kwenye mitandao ikimuonyesha mmoja kati ya vijana wako, nadhani atakuwa ni Nasri, sio?
Yeah.
Alikuwa studio anarekodi pale kwa Mr. Titus.
Yeah.
Lakini wewe uliingia katika mazingira ya kustukiza na hukupendezeshwa na hiyo situation ya yeye kuonekana anarekodi na ukampiga sana mabao pale na nini, maana mambo akawa mengi mitandaoni. Upendi kijana wako awe msanii na hajawahi kushirikisha kwa namna moja ama nyingine kama ni msanii?
Yeah, ndio maana nimekuja naye kwa sababu nilitaka niweke sawa hiyo sintofahamu. Simkatazi kuwa na talent ya kufanya chochote kile kwenye familia yangu. Isipokuwa alini surprise kidogo kwa sababu tulikaa kama familia na yeye mwenyewe anafahamu. Kwa Tita Chua naendaga naye. Kwa hiyo ile ilikuwa kama surprise, mimi sikutarajia kumkuta pale. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo alikuwa anavifanya kimya kimya. Kwa hiyo kama baba ikabidi ni uvae ubaba kwa dakika kadhaa, lakini si kama ambavyo imeandikwa kwamba labda nilimpiga ama yani kupitiliza au nikamjeruhi au nini. Of course nilipanic kama mzazi, lakini baadaye tuliyadiscuss tukamaliza. Na yeye kama mtoto akaona kweli nimekosea, sijamwambia baba, kumkuta mazingira ya studio, ina maana kama alijiiba. Kwa hiyo nikamtia discipline kidogo ili kusudi akae sawa. Sisi tulikuwa tukikosea tunaonywa. Kwa hiyo na mimi ilikuwa nafasi yangu kusimama kama baba kumuonya, na ndio maana nimekuwa naye leo hii kwamba lile tatizo limekwisha. Kama asome kwanza, sanaa ipo atafanya, na akipata elimu ya kutosha atafanya vizuri sanaa, hata management yake itakuwa iko strong zaidi ya kufanya bila kile ambacho yeye anaona anaweza kukifanya.
Lakini babu, watu walienda mbali sana wakahisi kwamba labda ile inaweza ikawa ni kiki, imetengeneza mazingira ya kupush labda project zako ambazo zinakuja.
Ya uzuri wanaonifahamu sio mtu wa hizo vitu, na wewe mwandishi unafahamu sio mtu wa mambo ya trending, mambo ya kiki kiki kidogo sinaga hayo mambo. Ndio maana unaona 80% ya watu wana trust, lakini huwezi kumlazimisha mtu aamini kile anachoamini, lakini kwangu mimi haikuwa kiki. Yeah.
Babu, miaka ya 94, 95 ukiwa darasa la sita na la saba ulikuwa unatoka shuleni Madenge unaenda Boney M Temeke kwa ajili ya mashindano ya kurap.